Ebana, kumekuwa na tetesi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Steve Nyerere, ambapo wengi wamedai kuwa amekuwa mtu wa kuhudhuria misiba na kuchukua michango inayotolewa kwenye misiba anayohudhuria kutokana na kujivika bendera ya uongozi. Of course, kupitia mitandao ya kijamii baadhi ya waigizaji wameonekana kuguswa na maneno yanayoendelea kumwandama Steve Nyerere kwenye mitandao ya kijamii kwa tuhuma mbalimbali. Mwigizaji Faiza Ally aliamua kufunguka na kumtetea Steve kwa kile anachoamini anavunjiwa heshima. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha ya Steve Nyerere na kuandika caption inayosema, "Nimefikiria jambo hili kwa muda na nimeona ni lazima nijiridhishe kwa kusema haya." Akamtag pale Steve Nyerere, amekuwa akichekwa na kudharaulika, halafu wasanii wamekaa kimya, ni kama vile hawajui umuhimu wa uwepo wake. Kiukweli sijaona mwanaume Bongo Movie mwenye uwezo wa kusimamia chochote kama anavyosimamia Steve pindi linapotokea jambo la wito na si msiba peke yake. Ni nani anaweza kusimama na si kusimama tu na kutafuta hela na michango? Na of course Bongo Movie ni kitu kikubwa, kinahitaji mtu kama Steve, ni muhimu na nafasi yake ni kipekee, inatakiwa iheshimike na zaidi inahitajika. Sasa anapopata kashfa na mnakaa kimya, zaidi mnacheka, ni sawa hivyo? Wangapi amewasaidia kupata dili za kampeni? Wangapi amewaomba michango ya matibabu? Wangapi amewapa connections za hela? Misiba mingapi amesimama? Nani angefanya? Na mpaka sasa anachekwa, anatengeneza vikatuni vya dharau, wote mko kimya. Kwa nini msisimame na kukanusha shutuma anazopata, hali ya kuwa mnajua wengi wenu maskini na mna uhitaji, ndio atakuwa bora pale msaada wake unapohitajika? Baada ya post hiyo ya Faiza Ally, Steve Nyerere alimshukuru Faiza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kugundua kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Steve alipost picha yake akiwa na Faiza Ally na kuandika caption inayosema, "Nimeangalia ulichoandika nikagundua upo tofauti na viumbe wengine, yani wewe ni original hurembi. Asante shemeji yangu na tupo pamoja sana kwenye shida na raha." Alafu baada ya post hiyo, Steve Nyerere alipost post nyingine kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alipost picha yake na kuandika caption inayosema, jambo lolote baya unalowafanyia wenzio wakalia, wakasikitika, wakamlalamikia Mungu, basi jua ipo siku litakurudia, maana hakuna machozi yanayomwagika bure. Kwa stories na updates kama hizi, usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata story kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button alafu kisha alama ya kikengele. This is Ayo TV Entertainment and of course, my name is Bina Kasambo.